Hujambo na karibu mtazamaji wa Nashon TV kwenye channel yako pendwa ambapo tunakuletea habari za kimichezo zaidi, na leo tupo kwa ajili ya kuangazia tetesi za usajili hapa Bongo, na mimi majina yangu ni Nashon TZA, natokea Nashon TV, na hii hapa ni time ya kucheki zile tetesi za Bongo za usajili katika mpira wa miguu hapa Tanzania bara na pia huko nje watu nagusagusa. Na usisahau kunifuata katika mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook, natumika kama Nashon TZ. Na leo niko kwa ajili ya kukuletea habari kubwa kabisa kutoka Simba Sports Club ambayo imeripotiwa kumsajili kiungo huyu au beki wa mbavu ya kushoto. Simba imeripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso na FC Lupopo ya DRC Congo, Valentin Nouma mwenye miaka 24 tu ambaye alizaliwa mwaka 2000 mwezi Disemba kwa ajili ya kuipata huduma yake. Na Simba ambayo imepanga kujiimarisha zaidi kuelekea msimu ujao inaamini kwamba beki huyo anacheza kikosi cha Burkina Faso sambamba na kiungo wa Yanga Aziz Ki Stephane anaweza kuwa mtu sahihi kwao, kwani ametumika sana Mohamed Hussein misimu mingi katika Simba. Sasa hivi kama sio msimu wake wa 10 kuwepo Simba Sports Club, ndio maana wameamua kutafuta mbadala wa kumtafutia huyu Valentino Nouma mwenye miaka 24 tu, bado kinda sana kijana. Uamuzi wa Simba wa kusaka beki wa kushoto umekuja mara baada ya kumtumikisha nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala ambaye anaonekana mpinzani wake ameshindwa kupatikana. Tunaona wanajaribu kuwaweka kina Duchu, kina Isla upande wa Tshabalala ambao sasa wameshindwa kuwini kama anavyokuwa akiwa anacheza Mohamed Hussein huyu Tshabalala au nahodha wa Simba Sports Club. Kama tunavyojua sasa hivi ndio wamevaa usinga rasmi baada ya John Raphael Bocco kuagwa jana hapo Msimbazi. Na sasa tayari Simba imesharejea katika makali yake na kumsajili beki huyo wa mbavu ya kushoto ambaye atakuja kuleta challenge kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Mimi jukumu langu ni moja tu, kukuletea tetesi za usajili wa hapa Bongo na hata nje ya Bongo. Na leo tulikuwa katika vizimba vya Simba Sports Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile habari kubwa za usajili ambazo zimepatikana. Na habari nyingine kubwa zaidi tutazidi kukuletea hapa hapa Nashon TV. Endelea kubaki nasi, endelea kukaa nasi, kwani hapa ni nyumbani kwa taarifa za usajili wa kuaminika kabisa. Tuna vyanzo maalum na vyanzo vya kuaminika katika hizo klabu kubwa za hapa Tanzania. Mimi ni Nashon TZ, kama nilivyokuambia, usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Nashon TZ, Instagram Nashon TZ, FB na Nashon TZ pale TikTok. Ni kusii tu wewe ambaye bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment, uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Nikutakie wakati mwema na asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kibango hiki. Nikualike tena uendelee kusalia nasi kwa ajili ya kibango kingine wakati mwingine.